Ruto kama Ruto angekuwa mwanamke hangeolewa.
Allah. Allah.
Heshima sio utumwa. Na kama mnataka tupambane, sisi tuko tayari.
Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano.
Na kama mnataka amani, sisi tuko tayari. Hatuwezi kutishwa popote.
Alafu watu wa Bungoma wanarukaruka tu akina Wetangula. Wetangula anakuja kugoroma kwa bunge ha, na kwa nyumba Njeri anamchapa makofi. Sa gorome kwa nyumba yake. Unakuja kugoromea wanaume kwa bunge.
About to go down.
Na kwako unapigwa mpaka polisi wanakuokoa. Unajua Wetangula ameandikisha historia mbaya kwa sana kwa Waluhya.
Mimi siogopi kumtukana.
Amekufanya nini?
Hata kama bibi amekuchapa na nyamaza tu kwa nyumba venye Ruto alimwambia.
Sijakataa na si mbaya.
Hiyo barabara anaenda tunamjua.
Unanyamaza tu, kuna wanaume wanafinywa kwa hii manyumba na waongei. Angenyamaza tu.
Hata wewe ufinywa.
Nani?
Sisi sio wageni katika nchi ya Kenya.
Huyu mzee sisi tunamjua.
Sisi hapa ndio tumezaliwa na hapo ndio tutakufa na hapo ndio tutazikwa kama Ogejo.
Sisi tunamuonea inaitwa 18.
Nataka kusema ya kwamba sisi kama watu ya ODM na watu ya Azimio, sisi kiongozi yetu ambaye ako hai, ako duniani, ako Nairobi, ni Mheshimiwa Raila Amolo.
Bado, bado. Na rais, sisi ni marafiki wako na unajua.
Kuambia serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba vile mnajua hii uchaguzi ilikuwa na utata, hata kama mnasema mlishinda, mlishinda na kura 200,000 ambayo haijulikani ilitoka wapi.
Ala, kwani mnafikiri iko mchezo hapa?
Hapana, piga kifua kama watu ambao walishinda uchaguzi kwa njia ya haki na ukweli. Na mimi nataka kuambia hawa, mambo ambayo imefanyika hapa Kenya, watu wako na shida, watu maisha, gharama ya maisha iko juu.
Sisi tumesema kazi ni kazi. Kila mtu ajipange.
Watu wameshindwa kulipa school fees, bei ya mafuta iko juu, bei ya ugali iko juu, bei ya mahindi iko juu, bei ya mbolea iko juu. Wewe umeona ile kazi muhimu ya kufanya ni kutoa Cherera na wale commissioners wengine kwa ofisi. Hii ndio kazi muhimu umeona ya kufanya sasa hii.